Maybe kama ile Clouds E na nini. How do you feel kuona kuna rundo la wasichana wanafanya ambacho ulikuwa unakifanya wewe?
I feel so good, I feel so proud of myself. Unajua lazima unachokifanya lazima uache legacy au ukiwa na legacy you have to build your own empire. Mimi nikisimama leo nasikia raha kuona kuna vijana wengi sana ambao wapo katika industry ya utangazaji kwamba walikuwa inspired na Shade. Mimi nakumbuka nilianza kuwa mtangazaji nikiwa mdogo na nilikuwa peke yangu kwa kipindi hicho, yani hakukuwa na youngster mwingine ambaye alikuwa yupo katika sekta ya utangazaji. So I know nimejenga vijana wengi ambao walikuwa mavyuoni, walikuwa shule wakitamani kuwa kama Shade, na leo hii ndo mko hapa mnanihoji, wengine tunafanya nao kazi, wananiambia Shade, mimi nilikuwa nakuangalia nikiwa shule, Shade, mimi nilikuwa sijui niko wapi, ndio nilikuwa nakutizama. So I feel so good.
Okay? Sawa. Wasanii wengi wamepita katika mikono yako ambao leo hii tunaona ni magiants wakubwa kweli kweli. Wana ile kushow love kwako, wana kurespect kwa sababu nakumbuka even Diamond alikuwa akitoa nyimbo mpya Cloud Key saa 1 pale, lazima tumuone.
Yeah.
Wanakupa respect ambayo ulikuwa unawapa wakati ule kuwapa airtime.
Of course, unajua ukiweka misingi yako kwenye kazi na ukijiheshimu kwenye kazi, that is how people go respect you. Mi kipindi kile nilipokuwa nafanya kazi ya I mean, kufanya kipindi cha entertainment na nilikuwa the hottest chick in entertainment industry. Nilikuwa siwezi kusema kama najirahisisha, hapana. Nilikuwa kila msanii nilikuwa nafanya naye kazi kiprofessional. That is why wakawa wananipa respect. Hatuna mazoea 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 kiasi kwamba si unanielewa, lakini kuwa kuna ka respect fulani nakiweka mimi mwenyewe, alafu na wao wananipa ile respect.
Nakuelewa.
Kwa hiyo unajua kila kitu unachokitoa ndio unachokipata. Kwa kile ambacho nilikuwa nachokitoa ndio nachokipata. Laiti ingekuwa labda niko na wao pia wangenichukulia ah,
Sema wakati ule kwa lazima upelekee kuzungumzia Clouds E.
nani? Of course.
Wakati ule lazima walikuwa lazima wawe wapole tu, kwa sababu ilikuwa the hoods.
Hapana.
Yani unazungumzia kipindi ambacho watu wanatega masikio. Unajua TV sio rahisi kumshawishi mtu awash TV aangalie. Na wakati kipindi chako kina trend ni kipindi ambacho vingamuzi pia ndio vimeingia. Right? So inabidi mtu mpaka alipie nini angalie. So naamini wakati ule ulikuwa ni wa moto sana. Yaani kwamba ilikuwa lazima msanii aku respect. If right, Harmonize alishapita kwenye Clouds E.
Nani?
Harmonize alishapita kwenye Clouds E.
Harmonize, nadhani yes, nishafanya hivi. Yeah, of course, kitambo.
Okay.
Yeah, Harmonize, yeah.
Okay.
Why?
Sawa, nataka nifahamu tumezoea kuona watangazaji wengi wanakuwa karibu na wasanii ambao wao waliwasaidia, lakini sio kwako wewe. Tunaona watangazaji maybe wengine kama machawa, wengine tena ndo team fulani, lakini kwa Shade, oh, sije kumuona si kwa Ali, si kwa nani, sije kumuona.
Yeah, sasa unakuta hao wote yaani kibaya ama kizuri, mimi nilianza kitambo sana. Wao wanaanza game labda na mimi ndo najitafuta. Unaona? Kwa kila mtu alikuwa anajitafuta, kwa sioni kwamba kuna kipya zaidi ya mimi kuwa support. Labda kipindi hicho tulikuwa tuko karibu na hao wasanii au sio, lakini as time goes majukumu yanaongezeka na wewe mwenyewe mtu unakuwa unaangalia kipi ukichukua kipi ukiacha. Huwezi ukawa beside msanii every now and then every day, maisha yanasonga mbele, sio? Lakini kwa wale wasanii ambao nilikuwa nawasupport mpaka leo nawasupport, lakini hatujawahi kuwa na ule ukaribu sana na wasanii. Kuna thin line between mimi na wasanii kuanzia zamani mpaka miaka hii leo. Kwa hiyo kwa msanii mimi kunikuta kwa msanii huyu labda na hivi au vile, sioni, labda Vanessa. Vanessa ni msanii lakini alikuwa ni rafiki yangu sana, tulikuwa tunachukulia kama mwanaume wake tumboni, lakini sio kwa
Okay, sawa, nice, vizuri. Kwako wewe, narudi tena kwako wewe. Kama Shade, Miss Rock, right? Nice. Kuna msanii yote ambaye ameshakuwahi kuvunjia heshima, I mean, kuku disrespect?
Mimi nashukuru sana, heshima yangu nimeitunza na mpaka leo naitunza. Hakuna msanii ambaye ameshawahi kunivunjia heshima. Nimekuwepo katika industry for more than 10 years. Nilianza kuwa mtangazaji nikiwa na 16 years old. Yeah, 16. Sijawahi kuvunjiwa heshima na any msanii. Na wasanii wote wameni respect na I respect them. Sijawahi kugombana na msanii yote, napenda wasanii wote na yeah.
Okay. Sawa, sorry lakini kwa wakati fulani wakati unamsupport sana Dai, I mean, akitoa nyimbo nini na alikuwa na kikosi, maybe tulitegemea maybe ungehama katika kituo chako kwenda kwenye kituo chake. Kulikuwa kuna ofa yoyote? Sababu tushai kusikia kwamba kulikuwa kuna ofa maybe Yeah, Diamond akuchukua kwa sababu ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamkubali Diamond.
Na kwangu mie na exactly miongoni wa wasanii ambao walikuwa wanamkubali ni yeye, na tulishaifanya kazi nyingi sana, lakini hata yeye anaangalia kumjenga msanii mwingine katika kituo chake, pengine sio, anakuta kuna watangazaji wengi ambao yeye labda angetamani kufanya nao kazi ama wawe katika kituo chao, sio Shade ambayo tayari yupo na tulishawahi kufanya naye kazi pamoja. Akiona kuna umuhimu labda yeye anaweza akani approach, lakini Diamond hajawahi kuni approach.
So Alikiba akija na offer, milango iko wazi.
Sasa jamani, tena hapo tukiulizana na kamera nasikia ni kibarua changu nikifanya
Okay, sawa, sawa, sawa.
ama hapana.
Na take yako ni ipi? Tunaona sasa hivi wasanii wanafungua media kama Alikiba alivyosema hapa, Alikiba na Diamond na Wasafi, na za mtangazaji wa muda mrefu sana. Unadhani hii ina impact yoyote kwa wasanii au kwa wasanii ambao
I won't say, of course kile kitu unachokifungua kina impact kwa wasanii because ile ni biashara. Kuna ile media itakayofungulia wasanii kama wakiona kuna kitu ambacho kinawafaa wataenda. Umeona, kama wasanii wanaona kwamba kiwafai, kuna sehemu inawafaa wataenda, yani wako hivyo. Unaelewa? Kwa hiyo mwenye kisu kikali atakula nyama, ndio inapokuwa. So all the big fishes ambao wanafungua media wataangalia strategy zao ambazo zitaweza ku attract hao wasanii ili kuweza kufanya nao kazi na
unadhani pia kwa wasanii kufungua media, moja ya sababu inawezekana kuwa baadhi ya media fulani wanakuwa kucheza na
Mi ninachoweza kusema ni kwamba hawa wasanii ambao wamefungua media wameshafanya vitu ambavyo wameona there is nothing new they can do, na ni kati ya strategy za biashara unakuta labda ameshafanya hicho, yani ni kati ya ukuaji kwa kifupi, ni kati ya ukuaji wao tu, because hapa tunamzungumzia wasanii ambao wana media, we have Harmonize, I mean sorry, we have Diamond, we have Alikiba. Ukija katika entertainment industry, katika Bongo Flava industry, wale ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo we'll see kitu gani ambacho wanataka kuwekeza katika biashara industry. Wameshakuwa watu wakubwa, wanajulikana, wameshauza muziki wao international wide, wako, I mean, wakubwa tu sana. So wameona tu kitu ambacho wakiwa na media wanaweza wakakuza wasanii wengine ambao wanakuja. Naweza nikasema upcoming artists probably au kuangalia wanaweza kusupport vipi muziki wa Bongo Flava kwa kile ambacho wanacho, wanatumia nafasi yao ili kukuza muziki wa Bongo Flava.
Okay.
Sio
Okay. Right. Bana, una swali hapo?
Sawa, music industry sasa hivi unaionaje?
tumepumzika kidogo na ule na amapiano, tunashukuru Mungu kwa mbali, naweza nikasema yeah.
Okay.
Mapiano alikuwa na
Hapana, haikati, lakini kulikuwa yes, it was a good thing but at the same time ilikuwa muziki wa Bongo Flava kidogo unaondoka taratibu. Ukizungumzia Bongo Flava unaweka amapiano taratibu, lakini sasa hivi kidogo lile wimbi limeanza kupungua na ushindani ni mkubwa, wasanii wengi wanakuja wapya na kila mtu anataka kuwa na who's better, kila msanii anataka kujiona yeye ni mkali. Kuna watoto wadogo wazuri wanafanya vizuri.
Okay. Wa moto.
Hata
Okay. Sisi tunakushukuru bwana. Bwana Chasi, kwanza muoneshe Miss Rock alivyokuwa.
asanteni sana.
Kuwa kama mwindi hapo anakataa, Mwarabu anakataa.